Salimu katika jina la Yesu, ndugu msikilizaji, mtazamaji wangu wa leo. Ni mimi mwinjilisti wa kimataifa Fireman niliyoko hapa Pugu katika huduma yetu mpya, na ninakukaribisha katika huduma yetu ya maombi na maombezi, na kila Alhamis, Ijumaa na Jumapili, Jumamosi na Jumapili tutakuwa mahala hapa, na nitakupa namba za simu baadaye, lakini hebu sasa hivi kwanza nifundishe kidogo kwa muda mfupi, au nitoe namba za simu kabisa. Kama uko karibu uandike namba za simu hizi ambazo utakuwa unawasiliana na sisi kwa ajili ya maombi. Na kama nilivyotangaza kwamba huduma tumeanza mahala hapa, tuna zaidi ya heka moja hapa, ni eneo tulivu, milima iko mingi hapa, mapori yamezunguka hapa. Tutakuwa na fursa nzuri sana ya kufanya maombi. Maombi, tutakuwa na utulivu mkubwa sana wa maombi, tutakuwa na utulivu mkubwa sana wa maombi. Kwa hiyo ninaamini kwamba ukipata nafasi utakuja kwenye sehemu ambayo ukitoka kweli umewiva, umeongea na Mungu wako bila mawaa yoyote. Na namba zetu za simu ni kupitia 0718 41 31 17. Hizi ni simu ambazo unapiga unaomba appointment kukutana na sisi kuanzia siku ya Jumatano. Jumatano hii nitakuwa mahala hapa, Alhamisi hii nitakuwa mahala hapa, Jumamosi hii, Ijumaa nitakuwa mahala hapa, Jumatano na Ijumaa nitakuwa mahala hapa, na Jumapili nitakuwa mahala hapa pia. Ukitaka kukutana na mimi, na mimi sina chaji yoyote, yani huji na fedha kwa ajili ya kunilipa kwa ajili ya kukutana na mimi. Ukitaka kukutana na mimi ni bure kabisa. Lakini maandiko yanasema usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Unaona hapa tunahitaji viti, tunahitaji kutengeneza floor chini, tunahitaji madirisha na milango. Wewe Mungu aseme na wewe, lakini sina madeni, sina deni lolote la kukudai wewe ili unane na mimi. Na namba nyingine ni 0692 86 70 87. 0692 86 70 70 87. Ile ya Tigo ni 0718 41 31 17. 0718 41 31 17. Hizo ndo namba zetu ambazo utawasiliana na sisi. Na siku ya Alhamisi na kukaribisha, Jumatano karibu sana, na Ijumaa karibu sana, na Jumapili ukiweza kufika mahala hapa, tutakuwa na kazi ya kufungua na kufunguliwa. Ndo kazi kubwa, ndo karama Mungu alionipa, kuwafungua watu. Kila aina ya shida, kila aina ya tatizo, kila aina ya madhabahu. Mme wako amekuwa ni kiboko, njoo tukutane na huyo kiboko, akutane na nguvu ya Yesu ambaye ameacha ndani yangu kwa ajili ya kuwafungua watu. Hebu nataka niombe kwa ajili ya somo la leo. Bwana, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neema na uweza wako. Ni katika jina la Yesu, Baba wa neema, Mungu wa uweza. Leo tena unanikutanisha na ndugu yangu mtazamaji ambaye leo ananiona ama kwa mara ya kwanza. Lakini Mungu sema naye. Kama Baba umenikusudia nimsaidie na nimhudumie, Baba nikutanishe naye kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Nataka tuangalie neno la haraka haraka hapa. Tutakuwa na maneno mafupi sana tutawaombea katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 21. Mwanzo 39 na ule mstari wa 20 na nini? Wa 21. Nataka tufike hapo mara moja. Kama una Biblia yako au unaandika, unaweza kwenda kwa ukaangalia baadaye, ukiwa nyumbani hapo ukaangalia, lakini tunaenda kwenye neno la Mungu hapo, tutalisoma. Nitakusomea kwa haraka haraka hapa, alafu baadaye tutasikia nini Bwana amefanya. Bwana nini amefanya kwa ajili ya neno la leo. Kwa hiyo Mwanzo 39, sorry, ni 39, sio 29. 39 na ule mlango wa 21. Maandiko yanasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa wakuu wa gereza. Bwana akamfadhili. Huu ni mwaka wa kufadhiliwa. Huu ni mwaka wa kufadhiliwa. Kufadhiliwa, ndugu yangu, sio mambo ya fedha tu. Kufadhiliwa sio mambo ya fedha tu. Kufadhiliwa, hata afya yako inatakiwa ifadhiliwe. Kazi yako, yaani Mungu awe juu ya bosi wako, anaambiwa uandikiwe barua ya kufukuzwa kazi, lakini akilala nyumbani anasema hapana. Yaani moyo wake unakataa. Vikao vya umbea vyote vya kukuharibia maisha yako na future yako, Vinakaa, unakaribia kustaafu kazi, ndio unakutana na kila aina accusation. Watu hawakutaki kukuona. Umewafundisha watoto, watu ndio wanakugeuka, watoto ndio wanakugeuka. Unahitaji fadhili, unahitaji Bwana akufadhili, akufadhili, ufadhiliwe. Unahitaji ufadhiliwe katika hilo eneo, katika ndoa yako. Mwanaume ameshasema mwaka huu hataki kukuona. Unahitaji Bwana aingilie kati. Ulishafanya kila aina ya vikao, ulishafanya kila aina ya maombi, ulishafanya kila aina ya uvumilivu, lakini unahitaji Bwana akufadhili. Maandiko yanasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Yaani Bwana akawe pamoja na wewe mwaka huu. Mwaka huu sio mrahisi unavyoona. Unasikia juu ya ajali za barabarani sasa hivi. Watu wakitoka hapa kwenda Sumbawanga ni shida kurudi. Yaani mtu akitoka hapa kwenda Mbeya kurudi ni issue. Mtu akitoka hapa kwenda Kilimanjaro Arusha anaenda kurudi ni majaliwa. Tofauti na zamani watu walikuwa wanafurahia kusafiri. Sasa hivi mtu kusafiri ni majaliwa kurudi. Lakini Bwana akienda kukufadhili na kuambia ukiwa na Bwana, hata kama dereva ni mlevi, hata kama dereva yule ana shida, kwa kuwa kuna ufadhili wa Bwana, malaika wa Bwana ataishikilia hiyo gari, utafika salama na utarudi salama. Niliendesha gari natoka Arusha Moshi. Ndugu zangu, tunahitaji ufadhili mwaka huu. Yaani nakwambia hivi, tunahitaji ufadhili mwaka huu. Nimeendesha gari natoka Moshi, unakutana na magari yamegongwa barabarani, unasema Jehova naomba unifikishe. Kuna mahali unafika unasema Jehova nifikishe Korogwe salama. Ukifika Korogwe unamwambia naomba unifikishe njia panda ya kwenda Tanga salama. Ukifika pale Michungwani unasema Mungu nivushe Wami salama. Ukifika unasema nivushe Chalinze salama. Ukifika Chalinze unasema Baba nivushe hata Kibaha salama. Unafika Kibaha maili moja unasema Mungu naomba unifikishe Magufuli salama. Katika jina la Yesu unahitaji ufadhili wa Bwana. Hichi ni kipindi unahitaji ufadhili wa Bwana kwa watoto wako. Tumeambiwa kutakuwa na unabii, kumetoka unabii mbalimbali, kuna mavyakula sasa hivi, kuna mavitabu sasa hivi, watu wanajifunza, wanakuwa ghafla unakuwa shoga, unajua ghafla unakuwa msagaji, ghafla unakuwa mtu una matatizo, ghafla familia yako unakuwa na magonjwa mbalimbali, mavyakula unakula unashangaa una pressure, unashangaa una sukari inapanda juu, una sukari imeshuka chini. Unahitaji ufadhili wa Mungu. Ndio maana nataka nipate watu wa kuombea. Kwa hiyo mambo yanaweza kawa tofauti ndugu yangu, kwamba ufadhili unaohitaji kwa Mungu ni upi? Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakizungumza swala la ufadhili kwenye mambo ya kawaida. Anahitaji afadhiliwe kwenye mambo mbalimbali ya kiuchumi, anahitaji afadhiliwe mambo mbalimbali ya kibiashara, anahitaji afadhiliwe mambo mbalimbali ya kisiasa na kadhalika. Anatafuta mfadhili wa hapa na pale. Lakini sasa huu swala la ufadhili tunaona hapa Yusufu ufadhili mbele ya Mungu, na Mungu akafanya mambo makubwa juu ya maisha yake. Na nataka nikwambie ndugu yangu unayenisikiliza kwamba Mungu huyu anafanya mambo makubwa ya ajabu, na watumishi wa Mungu wako tofauti, na usimbeze mtumishi awaye yote. Kila mtu ana karama ile Mungu aliyomuitia ambayo iko tofauti kabisa na ni ya ajabu na ni kubwa. Kwa hiyo leo hii ninapozungumza na wewe unayonisikiliza mahala hapa, nataka ukutane na Mungu ninayemhudumia, Mungu alioniita, Mungu alioniita, nataka ukutane naye ili akutane na maisha yako, ayabadilishe maisha yako. Na leo naenda kukuombea. Kama nilivyosema, tuko Pugu. Ukifika Pugu pale Mataa, kuna njia ya kwenda Chanika na kuna njia nyingine inanyosha inayokwenda Kisarawe. Sisi tuko pale Pugu pale. Kama unaelekea Kisarawe pale kwa Mwasi. Tuko barabarani kabisa hapa kabla hujapanda ule mlima. Tuko hapo barabarani na tunahitaji uje ufunguliwe na Mungu, kwa sababu Bwana atakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili Yusufu. Ni maombi yangu na dua Mungu akufadhili juu ya hilo shida ulionalo. Gereza lako ni nini? Ni huo ugonjwa. Gereza lako ni nini? Ni huo maskini. Gereza lako ni nini? Ni hiyo shida inayokushikilia. Gereza lako ni nini? Unahitaji Bwana usike vipi kwako? Yaani Biblia inasema wazi. Ile yote tunayoona Yusufu kupata kibali kwa mkuu wa gereza. Maana ukiendelea pale chini anasema mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa, waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye Aliyeyafanya. Hadi Yusufu akawa in charge, akawa msemaji wa mwisho. Yusufu, kwenye hiyo biashara yako unahitaji ufadhili wa Bwana. Kwenye hiyo biashara yako hiyo, kwenye hiyo biashara yako, kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo afya yako, hapo ulipolala kitandani unaenda kuamka leo. Naenda kukuamsha hapo ulipolala leo kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana anaenda kuwa mfadhili wa afya yako tena. Kwenye hicho kiwanda wewe unaenda kuwa msemaji, unaenda kuwa ni mtu ambaye mwenye authority, mtu mwenye heshima, mtu mwenye nguvu, kwa kuwa Mungu atakwenda kusimama na wewe. Hii huduma si ya kawaida. Tunaenda kunyanyua watu hapa, watu ambao wana roho ya umaskini, watu ambao wanateseka, watu ambao wanahangaika, watu ambao wana shida, watu ambao wanaumia. Mungu anaenda kusimama katika maisha yako. Mungu anaenda kusimama katika maisha yako. Mungu anaenda kusimama katika njia zako, na Bwana atakwenda kuonekana kama alivyoonekana kwa Yusufu. Na ndio maana siku ya leo nimekuja, huduma yetu ni ya maombezi. Tutakuja hapa kwenye maombezi, ndugu yangu, una issue yoyote ile unahitaji Bwana ahusike, nipo tayari kusimama na wewe kwa maombi. Kumbuka tumekupa namba za na nitatoa namba kama ni kwanza unatusikiliza saa hii. Hii ni huduma mpya kabisa, imeanza mwaka huu 2025. Na Bwana amenionya siku tatu tu, akaniambia usiposimama ukaacha nayo mambo yako mengine, ukasimama kwenye kazi utakufa. Naogopa kifo jamani, wacha nimtumikie Mungu, kwa sababu ninayo neema, ninayo kibali cha tofauti. Na yako mambo ambayo nataka niyaeleze hapa, ambayo ninayaamini kwamba Mungu wangu atafanya kwa kiwango cha tofauti. Mimi naamini katika kukausha magonjwa. Kwanza Mungu huyu anakwenda kukausha nini? Magonjwa. Yaani magonjwa yatakwenda kuyeyuka katika maisha yako. Umaskini. Unajua kuna watu wanasema ya makanisa ya pesa pesa haya. Lukuya. Biblia inasema fedha ni jawabu la kila kitu. Fedha ni jawabu la kila kitu. Anasema utapokula chakula kizuri, ngoja nikwambie pale kwenye Kumbukumbu ya Torati kwanza. Kuna watu wanakujaga na zile swaga, haya makanisa kukimbilia maombi. Ngoja nikwambie Lukuya. Yaani kwanza ni kanisa ni la utakatifu. Mimi naamini kwenye utakatifu. Yaani naamini kwenye usafi ambao Mungu ameelekeza katika maneno matakatifu. Lakini hebu niambie, umeshaokoka sasa? Una practice utakatifu? Unaishi maisha ambayo ni holy? Alafu umeacha dhambi zote, unywi pombe, uvuti sigara, wala una mpango wa pembeni, mpango wa kando, una mahawara na una maisha yako mazuri na unasali, unatoa sadaka kila kitu. Alafu then nini? Yaani kazi yako ni utaendeleaje kusaidia kazi ya Mungu? Si lazima ufanikiwe. Yaani si lazima upate fedha. Sasa utajiri unaweza kuwa utajiri wa aina nyingi. Yaani unaweza kuwa na yale maisha ya kufanikiwa kiasi. Unaweza kuwa na maisha ya kufanikiwa sana. Unaweza kuwa na maisha ya utajiri. Unaweza kuwa na maisha ya ubilionea. Unaweza kuwa trilionea. Sasa zile ni stages, lakini utoke kwenye shida. Yaani usiwe ni mtu wa kuaibisha hata hiyo huduma huyo Yesu wako unayembeba unamwaibisha. Kila duka umekopa mpaka sukari, mpaka vibiriti, mpaka chumvi unakopa ya kupikia. Alafu useme unampenda Yesu. Eti Yesu umemuona. Sasa umemuonaje Yesu? Yaani wewe umemuonaje Yesu? Wakati Kariakoo watu ambao sio wale ambao watoto mama mdogo ndio wana magorofa yote Kariakoo. Unajua mimi na huduma ya tofauti. Mimi naona tofauti na watu wanavyoona. Yaani pale Kariakoo na Posta hakuna hata nyumba moja ya mlokole. Yaani hakuna gorofa hata moja la mlokole. Alafu tunasema tunaimba mapambio, tumemuona Bwana, tumemuona Bwana. Kweli utaenda mbinguni, lakini Bwana hujamuona. Katika Mhubiri maandiko yanasema hivi. Kuna maskini alienda akamkuta mfalme anataka kuupiga mji mdogo kama Zanzibar hivi. Amepanga mabomu yake anataka kuilipua Zanzibar yote ile. Huyo mfalme maskini ana hekima za Mungu, akakutana na mfalme. Akakutana na mfalme, akamfidi, akaongea naye. Yaani upako ukamuingia. Upako ukamuingia, mfalme akafunguka macho. Mfalme akasema kupigana vita tena naacha. Maandiko akasema hivi, yule mfalme akaacha, akaunusuru ule mji, hakuupiga. Yaani yule mfalme hakupigana vita, akaacha. Lakini Biblia inasemaje? Yule maskini alikosa heshima. Hakuheshimiwa. Maandiko yanasema hakuheshimiwa. Sio kwa sababu ya ile kauli yake au ile hekima yake aliyoibeba. Maandiko hayasemi kwa sababu ya hekima. Anasema hivi, alidharauliwa kwa sababu ya umasikini. Umasikini ni roho. Wewe unasema mimi hivi nataka hivi, hiyo ni roho ilishakufunga. Njoo ukutane na mtumishi wa Mungu Fireman, avunje roho ya umaskini inayowatesa. Yaani mkitaka kupanda tu juu hivi kwenye mafanikio, chini. Wengine mpaka kifo. Yaani ukitaka kupanda tu juu hivi, chini. Ni roho. Maana Biblia inatuambia huyu alikuwa na hekima ya kuongea na mfalme, lakini alidharauliwa kwa sababu alikuwa na roho ya umaskini.
Hakupewa heshima. Sasa wewe unaona una upako, eti wewe ni mtu wa Mungu unaenda mbinguni alafu upewe ukose heshima. Ukose heshima kweli? Wakati Biblia inasema anayestahili heshima apate heshima. Kama unahitaji fedha, mafanikio ya fedha, uje ukutane na mimi, nitakuombea. Mungu atakufungulia milango yako ya fedha, milango ya afya, milango ya baraka na kadhalika. Na Mungu wangu atafanya mambo makubwa. Na hapa leo tunakwenda kufanya maombi mazito hapa. Nitakupa maelekezo wakati namalizia maandiko dakika 3 zilizobaki, alafu tuingie kwenye maombi, alafu nitakupa namba ya kutuma shuhuda, alafu tutakutana tena hapa Alhamisi na Ijumaa na Jumapili. Tutakutana hapa mchana Jumapili saa 7 saa 8. Tutaanza huduma yetu hapa na tutakuwa moja kwa moja live pia, na tutakutana na wewe pia utakayefika, na huduma namba ya simu nitakupa ambazo utatakiwa upige simu ili Mungu akufungue. Kwa hiyo hii Kumbukumbu ya Torati nilikuwa nasema hapa, Kumbukumbu ya Torati 28, Kumbukumbu ya Torati 28. Unajua bwana, maandiko yanasema vizuri, nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Unaona bwana, tunakaa hapa tunaendelea kuwasiliana, na jina la Bwana linafanya kazi, ndio. Yes. Kumbukumbu ya Torati 28, sorry, Kumbukumbu ya Torati 8. Kumbukumbu ya Torati 8. Kumbukumbu ya Torati 8 pale kuanzia ule mlango wa 11. Maandiko yanasema hivi: Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake alizokuamuru leo. Angalia utapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe, kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kutisha, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa namna usiyoijua baba zako, upate kutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lako aliyoapia baba zako kama hivi leo. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu za utajiri. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiyo akupae nguvu za utajiri. Utajiri ni nguvu. Kuna nguvu ya anointing, kuna nguvu ya upako, kuna nguvu ya maombi, kuna nguvu ya uwezo wa kimungu, kuna nguvu ya action, kuna nguvu ya kujitolea, kuna nguvu. Lazima uimpact nguvu, lazima uingize nguvu fulani ambaye itakusaidia kukutoa pale ulipo. Na kama Mungu yuko na huduma hii, usiku wa leo utaona ile nguvu ikiingilia maisha yako. Wiki hili utaona nguvu inaingilia, inarekebisha maisha yako. Na wiki ijayo tutafundishana hapa. Nitakuja kukufundisha juu ya matumizi ya malaika, jinsi ya kutumia malaika. Watu wengi hawajui kutumia malaika katika huduma, katika maisha. Nitakwenda kukufundisha juu ya kutumia malaika. Watu wangapi walitumia malaika kama vile maandiko yanavyosema? Daniel alitumia malaika, Mary alitumia malaika, Yesu mwenyewe alitumia malaika, na malaika na shetani mwenyewe alisema kwamba kama imeandikwa kwamba ukianguka watatumwa malaika wa Mungu wakushike hata usijikwae. Matumizi ya malaika watu wengi hawayajui. Malaika wametumwa kwenye makanisa 7. Ukisoma katika ile Ufunuo 1 pale utaona malaika walivyoelekezwa kila kanisa kupeleka taarifa mbalimbali kwenye yale makanisa juu ya kutumia malaika. Watanzania wengi, watu wengi hawaombi jinsi ya kutumia malaika. Nitakwenda kufundisha wiki ijayo, lakini saa hii naenda kukuombea pale ulipo. Kama uko nyumbani una glasi ya maji pale, nataka niyaombee maji hayo. Maji haya niyaombee upako wa damu ya Yesu Kristo Yafanyike kuwa damu ya Yesu. Ukinywa maji hayo yasiwe maji ya kawaida. Ukinywa maji hayo yakawa maji ya damu ya Yesu Kristo. Ukinywa maji hayo yakawe damu na upako na uwezo wa Mungu. Na naenda kukuombea kama una maji, kama una utachika, utakunja ngumi hivi, ufanye kama unakunywa tu hivi. Naenda kukuombea pale ulipo. Wewe ambaye unasikia vichomi kwenye mwili wako, wewe ambaye unasikia maumivu yoyote, wewe ambaye una HIV, wewe ambaye una pressure, wewe ambaye una kizunguzungu, wewe ambaye una tumbo lako linasumbua, kuna vitu vinatembea, mtoto atembee acheze kwenye mwili wako, chochote kinachokusumbua, ulipata ajali mishono inauma, ulipata ajali una maumivu makali, wewe ambaye una shida kwenye kichwa, una shida kwenye macho yako yaoni, umeshika hiyo glasi ya maji saa hii, nikaiombee, alafu niachilie nguvu na upako wa Roho Mtakatifu, ile nguvu ya uponyaji, ile nguvu ya Calvary, ile nguvu ya heshima, ile nguvu ya uponyaji ya kukaa huru. Bwana akakuweke huru, Bwana akakufungue, Bwana akakuweke huru katika jina la Yesu. Andaa dakika moja haya maji. Andaa dakika moja haya maji ili sasa nikakuombee saa hii. Nikakuombee saa hii. Andaa dakika moja haya maji. Shika hapa hivi. Andaa dakika moja hiyo maji nikakuombee saa hii, kwa kuwa naenda kukuwekea maombi yasiyo ya kawaida, ili Mungu ninayemtumikia akakuonyesha hakika huyu ni mtu nimemtuma kwenye kizazi hichi chenye shida, chenye hitaji, kinachohitaji neema ya ajabu, neema kubwa ili Yesu kufika katika maisha yako. Haya, utaenda kuomba sasa, naenda kuombea maji hayo. Alafu nikishaombea maji hayo, wewe utachoenda kufanya sasa hivi, kabla hujakunywa unasema asante Yesu. Nikisema mara ya kwanza asante Yesu, mara ya pili asante Yesu, mara ya tatu unasema asante Yesu. Unafunga macho yako, unakunywa cha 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 cha, alafu unaweka chini. Alafu chochote kilichokuwa kinakusumbua, kama una maji unakunja ngumi hivi, unafanya cha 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 cha, kwa sababu ni masuala ya imani tu, ni imani tu inayokuponya. Hivi vitu vingine tunavifanya kama vitendo tu kwa sababu ya kuibeba imani yako, kubeba ile imani yako, lakini ni imani inayokuponya. Haya, wakati naenda kukuombea sasa, ili sasa uweze kunywa haya hiyo damu ya Yesu ambayo naenda kuibadilisha ya maji kuwa damu ya Yesu kwa imani. Nikisema moja, nasema asante Yesu, mbili asante Yesu, afu nakunywa. Baada ya hapo, nisikilize. Baada ya hapo kunywa. Ukishamaliza kunywa, utapanua mdomo wako. Kama una maji unakunja ngumi, unafanya kama unakunywa. Utapanua mdomo wako hivi, alafu utafanya hadi unapumua nje na ndani. Kuwe na mabadilishano ndani na nje. Breathe in and out. Unapumua ndani na nje, unavuta sauti ndani, hewa ndani, unaitoa nje. Nataka nikufanyie transfer ya kiroho, ya upako na uponyaji, ili vitu vilivyoko ndani vinakukandamiza katika maisha yako, magonjwa, matatizo yaondoke, afya ingie, nguvu ingie, kibali kiingie katika jina la Yesu. Haya, najua umeshaandaa maji yako pale, sasa hivi nikuombee. Kama hauna maji pale ulipo, unakunja ngumi yako. Haya, tunaanza sasa. Moja, asante Yesu, sema kwa nguvu. Mbili, asante Yesu. Tatu, asante Yesu. Haya, kunywa sasa. Kunywa ya damu ya Yesu. Endelea kunywa damu ya Yesu. Naondoa matatizo yote juu ya maisha yako. Umekunywa damu ya Yesu, umemaliza. Haya, anza kuhema ndani na nje sasa. Haya, pumua nje na ndani. Endelea kupumua nje na ndani. Endelea, endelea, endelea katika jina la Yesu. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa upako wa Roho Mtakatifu na nguvu Mungu alionipa, nitamke juu ya kila anayeteseka achiliwe wazi katika jina la Yesu. Haya, tapika hivyo vitu ulivyolishwa sasa. Hivyo unavyopumua vitapike sasa. Endelea, endelea, endelea kutapika, endelea kutapika katika jina la Yesu. Achia, achia moto, naachia moto kwenye tumbo. Cha moto naachia, moto naachia kwenye kichwa, moto naachia kwenye miguu, naachia moto kwenye viuno, naachia moto, navunja ya madhabahu ya shetani inayokutesa katika jina la Yesu. Nimeshika tumbo lako sasa. Endelea kutapika hivyo unavyolishwa. Vitapike. Vitapike katika ulimwengu wa roho. Vitapike. Tapika. Tapika hivyo ulivyolisha, tapika, achia, achia. Na vichomoa, nachomoa maroho, nachomoa mateso, nachomoa magonjwa, nachomoa, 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 nachomoa fire. Yes. Achia. Achia miguu, achia tumbo, achia kiuno, achia shingo, achia kichwa, achia macho, achia, achia. Chomoa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa damu ya Yesu hiyo. Uponyaji unaingia. Unaona miguu inakuwa, miguu inatetemeka ya moto hiyo. Miguu inakuwa ya moto. Jasho linakutoka. Haya, tapika hiyo roho. Tapika, tapika katika jina la Yesu. Na achilia moto. Moto wa Roho Mtakatifu unatembea kwenye miguu, unatembea kwenye kiuno, unatembea kwenye kichwa, unatembea kwenye kifua. Moto, pokea. Pokea moto wa uponyaji.
Pokea nguvu ya Mungu, pokea uponyaji, pokea ulinzi, pokea afya katika jina la Yesu. Moto, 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 chomoka, chomoka hiyo ugonjwa, huo ugonjwa wa HIV ukutoke, huo ugonjwa wa pressure ukutoke, hiyo pressure ikutoke katika jina la Yesu. Yes. Kuna mtu ana shida ya tumbo pale. Wako watu wengi naona katika ulimwengu wa roho, tumbo, matumbo yanasumbua, matumbo ya operation. Kuna wengine watoto hawachezi, wengine wana shida ya tumbo, mwingine ana shida ya bandama, mwingine ana shida ya moyo, mwingine ana shida ya sukari. Yaani shida nyingi, asilimia kubwa naona kwenye matumbo. Ninaamuru sasa atapika hivyo vitu ambavyo ulilisho sasa. Hebu weka mkono kwenye kitovu pale na kuunganisha na damu ya Yesu, na kuunganisha na mbingu, na kuunganisha na upako wa Roho Mtakatifu. Haya vitapika, endelea kuhema, endelea na nje. Haya, endelea kusema, endelea kutapika, endelea kutapika, tapika, tapikeni uchawi huo, tapikeni ulivyolishwa, tapika, vitapike, vitapike, vitapike. Achia kiuno, achia hicho kiuno, achia hicho kiuno, achia kiuno, achia kiuno, achia miguu, achia magoti, ulikuwa huwezi kutembea. Haya, achia mguu, achia mguu, achia mkono. Nachomoa kwenye mikono yako, nachomoa kwenye mikono yako, nachomoa kwenye shingo, nachomoa kwenye macho, nachomoa kwenye macho. Hiyo roho uliopigwa macho yako unaona mchanga, hiyo roho uliopiga macho yako unaona pilipili, nachomoa hizo pilipili, nachomoa michanga, meno yako yanaoza, nachomoa yale maroho yanakuozesha meno, nachomoa, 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 nachomoa kifua, kwenye vifua vyako vilishikwa na vichomoa, nachomoa, nachomoa, nachomoa moto. Huo ni moto wa moto. Kama kwanza unaingia sahihi, endelea kuhema pale na kuombea. Naombea shida ulionayo, naombea magonjwa ulionayo, magonjwa yanatoweka, magonjwa yanasambaa, magonjwa yanapotea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachia nguvu ya moto wa damu. Damu ya Yesu Kristo inatembea sasa. Damu ya Yesu Kristo inatembea sasa. Kuna mtu ambaye mguu wake wa kushoto ulipata ajali kwenye goti na chini ya kifundo pale kulikuwa kunauma sana, ulikuwa huwezi kunyosha mguu wako sasa hivi unyoshe. Yaani katika influence ya damu ya Yesu sasa hivi, ya upako wa Roho Mtakatifu, fanya chochote ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Fanya, mwingine alikuwa hawezi kuinama, inama. Inama. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Fanya hivi, jifanye hivi. Yaani tayari kuna uponyaji unaingia. Kuna watu sasa hivi nguvu ya Mungu imetembea si kawaida. Jasho linamwagika, unapiga miayo. Kama unapiga miayo sana sasa hivi, endelea kuhema, endelea kuhema, haya maroho yanatoka. Kuna vitu vinatoka. Kuna exchange of power of God. Kuna mabadilishano hapa ya nguvu ya Mungu inatembea katika maisha yako isiyo ya kawaida. Ngoja nikwambie, huduma hizi ni za tofauti. Hii ni neema Mungu amenipa juu ya maisha yako. Nimeweka kichwani kwako sasa hichi kitambaa katika jina la Yesu. Naachilia upako wa Roho Mtakatifu sasa. Nakausha mateso. Nakausha hiyo shida ulionayo. Nakausha magonjwa ulionayo. Nakausha uchawi uliokuwekea. Hivyo hivyo mishale unayokupiga nayo usiku. Mandoto ya ajabu, mandoto nayoota mabaya usiku, mandoto nayoota ya kukimbizwa, mandoto ya uchawi. Chomoka! Chomoka katika jina la Yesu. Chomoka jina la Yesu. Shetani mwachie, majini mwachie, mizimu mwachie katika jina la Yesu. Mandoto mabaya usiku. Nachomoa mandoto yote mabaya usiku katika jina la Yesu. Haya, angalia tumbo limekuwa jepesi sasa. Angalia tu, tikisa tumbo lako. Angalia, angalia, angalia. Angalia vile vichomi, hamna vichomi tena. Angalia vile vichomi. Kile kilikuwa kinakutesa, kiangalia kile kilikuwa kinakutesa. Hakipo tena. Hebu angalia saizi, angalia saizi, angalia saizi. Tunapatikana Pugu. Baada ya njia mataa unakuja kama unaendelea kwenda Kisarawe, kama unaendelea kwenda Kisarawe, kama unaendelea kwenda Kisarawe, tunapatikana Pugu, ukipandisha pale kwa Mwasi Road hapa barabarani kabisa. Barabara hii, yani jengo letu linaangalia barabara Kisarawe na Mwasi Road, liko jengo la kwanza barabarani kabisa. Tuna miti mizuri, tuna zaidi ya heka moja mbili hapa. Tunafanya maombi. Tunakukutanisha na mbingu hapa ili mbingu ikujibu. Njoo ujibiwe na Mungu. Maombi hapa ni bure. Hakuna mtu yote anayelipia biashara ya maombi hapa, hatuna. Hapa tu nimesimama kuifanya kazi ya Mungu. Ndugu yangu, hujachelewa. Njoo kuonana na mimi, ni bure, kabla watu wajao wengi. Neema hii ndio nani kaiachilia katika maisha yako. Wewe kwenye familia yenu hamjawahi kupata ndoa, watakutafuta wakukuoa mwenyewe, utamuuliza Bwana, niletee mwanaume unayemtaka wewe. Na kuambia wewe ambaye hujawahi kupata mteja, hujawahi kusafiri kwenda China kufanya biashara yako, Mungu amenipa neema ya kurezi watu na neema ya malaika kuokota fedha. Utaokota fedha hapa. Mimi siangalii umasikini, mimi sitaki kukaa na maskini, kwa sababu Mungu anaondoa maskini, anawapa utajiri. Njoo na umaskini wako, kaa na mimi miezi mitatu, alafu ujue Mungu ni nani. Yaani hata ukiwa mshirika hapa, una hata bodaboda ya kukuletea hela, nitakupa bodaboda ukae nayo. Maana mimi Mungu amenifanya tajiri, kwani wewe maskini? Yaani wewe unakuwa maskini kivipi? Mbingu, njoo nifundishe kwenye Biblia hapo, umaskini unautoa wapi? Kwa sababu ya hii neema niliyoishika. Njoo. Mungu aliyeko mahala hapa anatisha.
Angalia vile jasho lilivyokunyanyuka, angalia vile miayo ulivyopiga, angalia vile vichomi vilivyochomoka, angalia vilivyokuwa mwepesi. Angalia miguu yako, angalia, angalia, angalia shingo ile. Angalia shingo, angalia ilivyoachia. Angalia, angalia meno, angalia meno. Yashike shike meno, angalia, angalia macho yako sasa. Soma pale ulikuwa huwezi kusoma kitu, angalia usome sasa hivi. Soma, mtu yote kwa shida macho asome. Angalia vile Bwana anavyofanya. Na hatujaonana, angalia. Angalia vile ulivyomwagika na jasho, lilivyokumwagika jasho lilivyokumwagika. Huyu ni Mungu. This is Jesus. Yaani huyu ni Mungu. Hii ni anointing, hii ni favor. Hichi ni kibali. Ukisikia mtu wa kimataifa amepewa dunia, leo anasimama mahala hapa, sio mchezo. Yaani hii ni neema, ni kubwa. Yaani hii neema inatisha. Hii neema ni balaa. Hebu iwahi hii neema, ukutane na hii neema ikusaidie. Wewe ambaye ulikuwa huna chochote, tafuta nauli. Njoo tu nikusaidie. Utashika sadaka yako kukutana na Mungu. Mungu, naenda kukutana naye. Kama unaona kuna stuli hapa, kupiga nini, kuweka mlango, kuweka dirisha, kama huna wewe njoo tu. Yaani mimi sionani na mtu kwa ajili ya fedha. Yaani fedha is not issue kwangu. Issue ni wewe nikuhudumia ufunguliwe. Yaani ushuhuda wako nikiusikia umesimama hapa, unashuhudia kwangu mimi naona nafanya kazi ya Mungu, sio fedha. Yaani mimi sina shida ya fedha. Yaani fedha kwangu ni kama maji ya kunawa. Mimi nataka nikusaidie ndugu yangu, njoo ukutane na Mungu. Usiseme naenda kule nataka fedha. Mimi sina shida ya fedha. Kwanza una fedha ya kunipa mimi. Kwa hiyo njoo hapo ukutane na Mungu. Na naendelea kukuombea. Wewe kwanza ni kama umefungua, kama ni kwanza umefungua macho yako, umefungua runinga yako sasa hivi unatuona sasa hivi, kwanza unaingia unatuona. Ni kilikuwa kipindi cha maombi. Na kama nataka kumalizia wale ambao ndio kwanza unaniona sasa hivi, weka mkono wako kwenye paja la kichwa nikuombee. Weka mkono kwenye paja la kichwa nikuombee, ili neema ya Mungu ikutane na wewe. Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya ndugu huyu ambaye sasa hivi ameweka mkono wake kwenye paja la kichwa sahihi. Ninaomba neema yako sahihi. Na wakati nimeshika hivi, Mungu neema, ili kumuonyesha kwamba umenituma. Naona kuna mtu kwenye kiuno hapo, kwenye kiuno hapo unasikia kama kitu kinachoma sana. Hizo madhabahu hizo. Hizo madhabahu. So unaona hicho kiuno kinatoa, so unaona kinavyofinya sasa hizi. Unaona unavyofinywa. Unaona unavyoshikiliwa, mwingine anapiga miayo sasa hivi. Yaani nimeweka mkono kichwani kwako. Unaona hii neema sasa ilivyo ya ajabu. Hii neema ilivyo kubwa. Unaona nimeweka kichwa, yaani kwa imani tu nimeshika kichwa chako. Unaona unavyotikiswa sasa hivi. Unaona unavyotikiswa. Unaona malengelenge mate unavyoyatoa. Unaona unavyopiga miayo. Unaona machozi yanavyokumwagika. Unaona sasa. Yaani nakuonyesha una shida. Unaona ulivyo na shida. Unaona ulivyo na shida. Unaona unavyoachilia hiyo nguvu sasa. Rika pa, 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 pa. Roho Mtakatifu mguse. Mguse, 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 mguse. Nangoa vitu vyote vilivyofunga katika maisha yake. Tumbo lake, kiuno, mgongo, miguu. Unaona miguu inavyowaka moto sasa hivi? Kuna watu wana miguu inawaka moto sasa hivi. Alafu nyuma hapa kwenye mgongo hapa, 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 hapa. Kuna watu kama vile kuna chuma, kuna vifungo wamefungwa sasa hivi. Kama kuna minyororo hapa. Yaani sasa hivi Roho wa Mungu ananiletea rika kaka na vingoa hivyo vifungo vya kipepo, vya kichawi. Wengine kuna vitu mlilicho kwenye familia. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia. Yes. Unaona sasa? Hebu fanya, hakipo tena. Unaona kile nilikuachia? Hiyo ni neema. Nimekuonaje, nimekujuaje? Ni Roho Mtakatifu. Sasa kuja hapa kwangu kuniona mimi ni bure. Yaani mimi nivunja bei, sina bei. Mimi nivunja bei. Hata 500 ukiniambia nataka nikuone kwa 500 siitaki. Njoo ukutane na Yesu. Kwa Fireman Pugu, hapa Pugu, njia ya Mwasu hapa kwenye barabara ya kwenda Kisarawe. Niko hapa Alhamisi, niko hapa Ijumaa, niko hapa Jumamosi, Jumapili saa 8 kuanzia saa 7 mchana. Mungu akubariki. Neema ya Mungu inayoshinda kila kitu ikae juu ya maisha yako. Neema ya Mungu inayopita vitu vyote ikutawale. Neema ya Mungu yenye mafanikio makubwa juu ya maisha yako ikusaidie. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Amen.